Mbalimbali zimeshiriki tukio kama hili. Cha kwanza, kibali kimetoka kwa viongozi waandamizi, yaani mababa askofu. Kwa hiyo baba askofu kutoka kanisa kuu la jimbo kuu la Katoliki Songea, baba askofu kutoka KKKT, baba askofu kutoka Anglikana na baba askofu kutoka kanisa la Moravian. Tunawashukuru sana kwa sababu wanazingatia umoja. Lengo la kukutana hapa ni kuleta umoja, ni uzalendo. Nchi zingine hawezi kufanya kitu kama hiki. Nenda tu ng'ambo hapo Msumbiji, hawezi kufanya kitu cha aina hii. Nenda Kongo, hawezi kufanya mkutano kama huu. Madhehebu mbalimbali wakutane sehemu moja kwa kuimba na kufurahi, si rahisi. Kwa tunawashukuru kwa kuwa wanaendeleza umoja wa aina hii. La pili, tunamshukuru sana Madam Rita. Hili si jambo dogo alilolifanya, kutukutanisha hapa tukaburudika, tukahubiriwa na tukacheka vizuri sana. Alikuwepo mchekeshaji mmoja hapa ametufanya tufurahi. Wanasayansi na wanasaikolojia wanasema watu wakicheka wanaongeza urefu wa maisha yao. Pamoja na ofisi yangu hatutakuacha, tutaendelea kukupa ushirikiano kifedha, kimawazo na kimikakati. Hata kama utataka kuandaa tamasha lingine mwezi ujao, fanya tu uje nalo kivingine, itisha kwa jina lingine, waite na wahisani mbalimbali, ita jina lingine na mashindano ya aina hii, na sitakuwa tayari kuchangia na kukupa baraka zote. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yuko tayari kutoa sapoti, na hata hivi ameniambia kwamba wiki ijayo ufike katika ofisi yangu ili nikupeleke aweze kuchangia mchango kwa shughuli hii.
Makofi jamani, makofi mengi.
La mwisho, nimeona mnashughulika na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na pale tumeona watoto ambao wana changamoto ya ngozi. Nipende kutumia fursa hii kuwajulisha kwamba tunao madaktari bingwa kutoka hospitali ya Kansa Ocean Road, Dar es Salaam. Hivi ninavyoongea wako pale Peramiho na wanakaribisha watu wote kwenda kufanya uchunguzi wa afya zao, na uchunguzi ule ni bure. Uchunguzi kwa wanaume hasa tezi dume, na uchunguzi kwa wanawake hasa kansa ama uvimbe wa titi, lakini pia mlango wa uzazi. Ukienda pale Peramiho watakupokea na watakufanyia uchunguzi bure, na kama kuna dalili utapata matibabu bure. Na watoto wetu wote wenye changamoto ya ngozi, kesho tunafanya utaratibu katika mji wa Songea, tutafanya utaratibu katika mashule, na wale walioko majumbani wapelekwe pale hospitalini wakafanyiwe uchunguzi, kwa sababu ngozi pia inaweza ikaathirika na kansa. Sasa tukiwahi mapema tunaweza tukatibu.
Mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa, lakini kipekee Madam Rita, mwakilishi wa mheshimiwa mbunge wa viti maalum, lakini kipekee ndugu yangu Mwakipesile, kazi yako ni njema sana. Jambo langu la kwanza ni wakaribishe hapa ni nyumbani kwenu Majimaji. Uwanja huu ni uwanja wa CCM Majimaji, tuwakaribishe sana muda na wakati wowote mtakaohitaji, karibuni sana. Lakini kipekee ni kupongeze sana Madam Rita, kwa kweli mmekosha nyoyo zetu. Mimi mwenyewe ni sehemu ya hili tamasha, maana kwaya zangu zimepanda hapa na mimi mwenyewe ni mwimbaji. Kwa hiyo nimefarijika sana katika Pasaka hii. Lakini Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na wewe katika hili, na niseme kwamba umeandaa katika ugumu, lakini Mungu mwenyewe ataonyesha njia ya kukulipa pale ulipopunguza katika kuandaa hili. Lakini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tuungana na wewe kwa 500,000 kuweza kusapoti
500,000.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Mimi naitwa Mwalimu Juma Nyumayo. Nimekuja hapa kumwakilisha mbunge wa viti maalumu mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Mariam Madalu Nyoka. Ameniagiza na kunituma niseme yafuatayo. Kwanza wote tunyoshe mikono juu kwa kumshangilia Mungu wetu. Tunyoshe mikono. Anasema Anawapa pongezi kubwa Madam Rita na timu yake yote, wanakwaya wote, viongozi wote, na anasema kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu, yupo nanyi, hawezi akaiacha.
Naam.
Anasema Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndio anataka tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu kutimiza upendo na amani, kuleta maendeleo ya wananchi wa mkoa wa Ruvuma.
Naam.
Pasaka imetukomboa. Pasaka imetukomboa. Kaka Mwakipesile, asante sana kwa kunipa nafasi hii.
Naam baba. Naam.
Tunasema mgeni wetu rasmi Comrade Wilman Ndile yupo pamoja nasi, hatuna shida. Chama cha Mapinduzi kitaendelea na kitaendelea.
Makofi mengi. Asante.
Asante.
Kile.
Amesema hivi, yeye shughuli zake ni kwa ajili ya wanawake, vijana na makundi maalum, na kazi wanayofanya kampuni ya Madam Rita ni kusaidia eneo hilo.
Yes. Naam.
Ameyapokea maelezo kwa mujibu wa risala hii, yeye akijaliwa atafanya mambo, na nimemwagiza mratibu wake atupe mahitaji ili tuweze kumuunga mkono katika maeneo yanayohitajika.
Naam. Ndio. Naam.
Haya ndio maagizo aliyenituma. Asanteni sana.
Milele amina.
Nipende kumshukuru Mungu. Tumeanza vizuri na Mungu na naelekea mwishoni. Tunashukuru mambo mpaka sasa yameenda vizuri. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu aendelee kutushika mkono huyu Madam Rita na shughuli zinazoendelea hapa na hayo mnayotamani kuyafanya. Basi Mungu katika yote atukuzwe na azidi kutulinda na kutubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana.
La kihistoria ndani ya mkoa wa Ruvuma. Tunafahamu una majukumu mengi ya kitaifa na kifamilia. Pengine muda huu ungekuwepo huko, lakini sasa hivi uko nasi. Ndugu mgeni rasmi, tamasha hili limeandaliwa na kampuni ya Lee Madam Rita ambayo imesajiliwa kisheria na BRELA yenye usajili namba 596267 ikishirikiana na makanisa ndugu. Makanisa hayo ni KKKT, Anglikana, Roman Catholic pamoja na Moravian. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kufanya tamasha hili limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kusaidia watu wenye mahitaji maalumu kupitia viingilio baada ya kutoa gharama za uendeshaji. Kwa kuthibitisha nia yetu hiyo, tarehe 12 mwezi wa 4 2025 tulikuwa na matembezi ya hisani kuelekea kwenye shule ya watoto wenye mahitaji maalumu Luila, shule ya msingi. Matendo haya huwa tunayafanya mara kwa mara. Ndugu mgeni rasmi, lengo la pili ni kutambua na kuthamini uinjilishaji kwa njia ya uimbaji, yani kwaya. Kwa mfano, leo hii kampuni yetu inakwenda kutoa motisha ambayo ni zawadi kwaya kwa kwaya tatu zitakazoibuka vinara. Motisha hizo zitasaidia kuinua uchumi wa kwaya hizo. Kinara namba 1 atazawadia shilingi milioni 1, kinara namba 2 atazawadiwa shilingi 600,000 na kinara namba 3 atazawadiwa shilingi 400,000 za Kitanzania. Ndugu mgeni rasmi, linapofanyika jambo lolote huwa hapakosi changamoto. Changamoto kubwa kabisa tuliyoipata katika uandaaji wa tamasha hili ni mwitikio mdogo wa wadhamini, hivyo ilipelekea kuandaa tamasha hili katika mazingira magumu. Ndugu mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru watu wote waliotuunga mkono katika kufanikisha kuandaa tamasha hili, ikiwepo ofisi yako ya mkuu wa wilaya manispaa ya Songea, Ovans Construction, Mneki, TANROADS, Nani Collection, Jackie Mapochi, Mabena, Little Senator, Bomba Mbili Farmers, Kids, Salamanda Stationery, Kaseketu pamoja na dada yangu Happy Fifi Saluni na wanakamati wote wa maandalizi wakiongozwa na mwenyekiti pamoja na katibu. Ndugu mgeni rasmi, kampuni yetu ina imani na wewe pamoja na ofisi yako kuwa itatusaidia katika kutatua changamoto hizo ili mwakani tutakapofanya tamasha kama hili ili lifanyike kwa ukubwa zaidi. Ndugu mgeni rasmi, kampuni yetu inakutakia maisha mema na Mungu akutangulie katika kila jambo unalokwenda kulifanya kwa maslahi ya mkoa wa Ruvuma.